Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali ya hema yako.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Na utandaze mavazi ya maskani yako.
Usiwakataze.
Usiyakataze.
Ongeza urefu wa kamba zako.
Uongeza urefu ya kamba zako.
Vikaze vikingi vya hema yako.
Ukaze vikingi ya hema zako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema panua mahali ya hema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Panua hema zako na makazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema wachia. Kwa hiyo kuna uwezekano ya kushikilia. Jina la Yesu libarikiwe. Kupanuka inakutegemea sana. Sasa anasema panua mahali ya hema zako. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusu kupanuka. Na kitu wa kwanza, lazima ukubali kupanuka. Jina la Yesu libarikiwe. Kupanuka, lazima ukubali kupanuka. Anasema panua, na anasema awachia. Kwa hiyo kuna uwezekano ya kushikilia isipanuke. Kwa hiyo lazima upanue mahali ya hema yako, ya makazi yako. Panua hema. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, panua. Hakuna kitu kizuri kama ukiwachia hema yako ipanuke. Mapenzi ya Mungu lazima tupanuke katika maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Labda katika mwaka huu imeanza ukiwa kuna mambo ambayo unatarajia ifanyike, itendeke katika maisha yako, na inabaki mwezi mmoja tu ili mwaka ishe, na yale maono yako na yale maombi yako bado haijatimia. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, unapotumia neno la Mungu na unapopatia Bwana nafasi katika maisha yako, na uamue peke yako kutoka ndani ya maisha yako, upanuke na utapanuka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama inabaki mwezi mmoja, hata na masiku ambaye mwaka ishe, kuna uwezekano tena, maana Mungu ndio kupanua mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna uwezekano, lakini anasema wachia, maana kuna uwezekano ushikilie mahali ambayo Mungu anataka kupanua, labda wewe unaendelea kushikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kinyume la kupanuka, kufinyika. Haleluya. Kwa hiyo kama hautaachia ipanuke, lazima sasa utafinyika, na mahali yote ambayo imefinyika haitaendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tupanuke. Ehe. Hebu soma tu hapo ili kama hujaelewa na uende Biblia yako, ili tunaposoma hivyo uko katika Biblia yako ili upate kuhakikisha neno la Mungu.
Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali ya hema yako. Hakuna mtu ambaye hana mahali ya kuishi. Panua mahali, au kila mmoja ana kitu ambaye anafanya ambaye anatarajia ipanuke.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Na utandaze pazia ya maskani yako.
Usiwakataze.
Usiyakataze.
Ongeza urefu wa kamba zako.
Ongeza urefu ya kamba zako.
Vikaze vikingi vya hema yako.
Na anasema ukaze vikingi ya hema yako. Yesu apewe sifa. Ufanya nini? Ukase. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka ukase, ambayo umeachilia katika maisha yako. Umeachilia, haina nguvu tena, haiendelei tena, maana hujakasa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuhusu kupanuka, na nikasema point ya kwanza, lazima ukubali kupanuka. Lazima, sio ombi, lazima ukubali kupanuka. Kama utakubali utakaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo umetufinya katika nyumba kidogo, umefinyika. Haleluya. Pale ndio jikoni, pale ndio kulala, pale ndio kila kitu. Haleluya. Hautamani kutoka pale. Ukitaka kwenda nje utakanyaka watoto pale. Kwa ajili ya mahali ambapo umefinyika. Nyumba anasema self confused. Angalia alani. Haleluya. Lazima tuombe Mungu tutoke pale. Haleluya. Na kila mmoja wetu amepitia hapo. Kwa hiyo mwanzo ulianzia, haijalishi kukaa pale ndio inajalisha. Jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi mwanzo, lakini kukaa pale ndio uruhusiwi kukaa pale. Lazima uendelee. Haleluya. Hata kama umeanzia pale ambaye ieleweki, ambaye wengine anasema hebu angalia mahali anakaa. Wacha aseme, maana siku ambayo inakuja lazima utaingia mahali ambaye inastahili katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lakini lazima ukubali kupanuka. Mwambie jirani yako, kubali kupanuka. Mwambie huyo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukubali kufanya nini? Kupanuka. Jina la Yesu libarikiwe. Yes. Lazima tutoke mahali ambayo inatufinya finya. Katalaba. Haleluya. Na lazima najua kuna mahali ambayo inakutegemea, lazima ukatae. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni ushuhuda. Kwa hiyo nikisema hivyo, mimi ni ushuhuda. Kuna mahali nimetoka. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nimetoka. Mimi wakati nimeokoka, nilikuwa naishi kwa mama. Nilikuwa naishi kwa mama yangu. Haleluya. Si kila mmoja anaishi kwa mama yake. Nilikuwa naishi hata wakati nimeleta mke wangu, nilikuwa naishi kwa mama. Labda unasema ni aibu sana. Lakini kwa ajili ya hali nilikuwa na hali ambayo nilikuwa naye ilikuwa inabidi nikae pale. Lakini nilikuwa najua nitatoka pale katika jina la Yesu, maana najua Mungu ambaye anatoa mahali watu mahali atanitoa katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa na room mbili. I tell you, ilikuwa na room mbili. Room mbili tu. Ilikuwa na ile ya kulala na nyingine ambayo ni kila kitu. Sasa kitanda ilikuwa, jikoni ilikuwa pale. Sasa ile ya mawe tatu ya kuni, sio jiko, ni hatari sana maana moshi ni mbaya, dangerous. Kila saa inakwambia lazima pengine ngonyeke. Haleluya. Sasa nikasema hapa ni mwanzo, hiyo ni mwanzo yangu. Na Mungu ataona hii mwanzo, na nitaomba Mungu wa mbinguni ambaye anatoa watu kwa aibu apeleke mahali ingine. Nikasema lazima niendelee, na nikakuja kumpokea Yesu na Mwokozi wa maisha yangu. Na wakati tunaendelea, sijakaa pale, wakati nimeokoka sijakaa tena pale, maana Logonya imefunguka, maana kati hiyo ndio Segala alikuja. Nakumbuka sana ni mwezi wa 6, maana wakati nimezaliwa kijana wangu wa kwanza, maana Yesu tumemaliza ibada usiku ndio kijana wangu ikaenda kusaliwa siku za hiyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisahau maana ni mwezi wa 6. Sasa Mungu akanitoa pale akanipeleka katika nyumba nyingine. Bwana asifiwe sana. Nikatishe tu ushuhuda pale ili twende kwa neno. Niko pale kuhusu kupanuka. Hebu twende katika Psalms, Zaburi. Kuniweka katika mikono ya maadui, lakini anasema lakini umesimamisha miguu yangu wapi? Jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe kwamba kuhusu kupanuka. Bwana asifiwe sana. Kuhusu kupanuka. Kuna mtu alikuwa anaitwa Jabez. Alikuwa na sifa mbili mbaya sana. Hatutasoma pale, sina muda. Lakini mnajua historia, maana nyinyi ni wasomi wa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi sio watoto wa Sunday, kwa hiyo sio kila neno tunapitia. Tukisema neno inasema hivyo lazima, maana najua hiyo neno, na ndio maana tunahitaji tuwe wasomi wa Biblia. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Jabez alikuwa mtu ambaye tena jina Jabez. Bwana asifiwe sana.
Utukufu wote, heshima na sifa ni zako. Sitanyamaza wala sitaacha kukusifu, Mungu uliye mkuu. Kwa maana utukufu wote, heshima na sifa ni zako. Usifiwe,
Are.
Ni mstari ambao unasomwa sana siku nyingi.
Orkereri oshiake oisumi nkolong'i kumok.
Inawezekana hata wewe umeusikia pia.
Idimayu nitoning'o ake siiyie.
Na kweli umetajwa, sijui kama ni kwa lunch hour ama ni hapa kwenye ibada.
Nemayiolo enaa te lunch hour enaa tenewueji.
Mstari huu unasema hivi:
Nji ejo ilo kereri Matua 5 taa.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Etaa ore oltung'ani etii atua Kristo netaa emasai ng'ejuk.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
Eiting'o niapa,
tazama yamekuwa mapya.
etaa ng'ejuko.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Kake ore pookin naa Enkai sii epukunye,
aliyetupatanisha sisi
laa ninye oitutumoko yiok
na nafsi yake kwa Yesu Kristo,
tenkorrok enye te Yesu Kristo.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Isho yiok enkisiayiare enkitutumokinoto.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Papa, aisho enashe tororei lino.
Baba, ninaamini ya kwamba utatembea pamoja nasi
Kairuk ajo iriamariyie yiok
wakati tunapoligawa neno hili.
kigira alimu ororei lino.
Bariki kila mmoja ambaye amefika katika nyumba yako.
Mayiana pooki ng'ae otabawua enaaji ino,
Tunaombea hata wale ambao hawajakuweza kufika.
ata lelo litu ebau.
Tunaamini ya kwamba Mungu atatuhudumia sisi zote, ya kwamba hata wale tutakapowaona Mungu wa mbinguni, kama tumebarikiwa ama kama tumegeuzwa, wanaweza wakafikiwa na ujumbe huu.
Kiruk ajo ilo aisiai yiok pookin. Nchere ore lekipuo aadol, tenibelekenyaki yiok, kiidim ele kilikuai atabaiki.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Tenkarna e Yesu kitoomono naisho enashe.
Haleluya.
Haleluya.
Neno hili nitaka tu nilinene kwa sababu naamini hapa ndani tumeokoka.
Ore ele rorei keyieu duo ake niro. Amu kairuk ajo ore tiatua ena aji nikitajeutuo.
Inawezekana pia kuna watu bado hawajakata shauri ama hawajaamua kumfuata Yesu kama Bwana Mwokozi.
Nebaiki netii sii leton eitu emut nabo aasuj Yesu.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Habari hizi wakati mwingine nikiziangalia ama nikiangalia watu wakiwa katika nyumba ya Mungu,
Ore kuna baa aikata tenaing'or atii enkaji Enkai,
na waona hawa watu ndio watu ambao Mungu amechagua.
nadol ajo lelo tung'anak etegelua Enkai.
Mimi hata sijui na watu wengine katika mji huu wa Namanga.
Mayiolo nanu kulie tung'anak. Ore tena anasa e Manga,
Naamini ya kwamba hawa watu ndio Mungu amewachagua.
kairuk ajo lelo tung'anak etegelua Enkai.
Kuna wakati fulani nilikuwa ninachoreshwa nyumba ya kanisa la Mungu, ile ramani ya ujenzi.
Etii enkata nagira duo enoshi ramani e kanisa.
Yule alikuwa anatucholea alikuwa ni mzungu.
Ore apa oloigerokito yiok naa ormusungui.
Lakini aliniuliza, ungetaka uwe na kanisa la watu, ungetaka tuchore ramani ya watu wangapi?
Naikilikuan apa ajoki, kamaa iyieu nitum kanisa oltung'anak aja?
Kwa wakati ule, kulingana na imani yangu,
Ore tina kata tenkirukoto ai,
mimi nilimwambia watu 1,000.
nejoki inakata iltung'anak 1,000.
Akaniuliza, kwani Namanga hakuna wachungaji wengine?
Naajoki kamaa Manga metii irkulie airritak?
Nikamwambia mimi sijui.
Najoki mayiolo nanu.
Najua mimi mwenyewe.
Kewon ake ayiolo.
Bwana tusaidie.
Metareto iyie Enkai.
Unajua hata kuokoka wewe ndio unajua mwenyewe.
Iyiolo ajo ore enjeunoto naa iyie ake oyiolo openy.
Pamoja kwamba tunatoa ushuhuda kila wakati na hapa na pale,
Tenebo duo nikintau shakenisho tene o tene.
ni mpaka tuwe watendaji wa neno ndio tutakapotambulika
Mpaka nekiaku ilaasak lororei tine kipuo aapuo
kama kweli tumeokoka.
Tenesipa kitajeutuo.
Bwana atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Basi akasema mimi nimechora watu 500.
Nejo eigero naa ninye nooltung'anak 500.
Nikajua ni kwa kulingana na imani yake.
Nejo kulingana siinye wenkirukoto naata.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Naona naamini hichi.
Naa kaa dii igira airuk?
Mimi naamini mimi na wewe ndio tumeitwa katika mji wa Namanga.
Kairuk ajo nanu oyie eipotoki tena anasa e Manga.
Sisi na wewe ndio viumbe vipya.
Nanu oyie naa imasaa ng'ejuko.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Tumeambiwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, kiumbe ambacho kimetenganishwa na ulimwengu.
Etejo ore etaa ore etii oltung'ani atua Kristo etaa emasai ng'ejuk. Naa emasai natorieki enkop.
Mungu ana watu wengi, dunia hii ina watu wengi, lakini Biblia inasema wengi wameitwa, wengi wameitwa, lakini wateule ni wachache.
Eeta Enkai iltung'anak kumok. Etii enakop iltung'anak kumok. Ejo Biblia eipoto irkumok kake irkuti irgelunot.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama uko upande wa wateule.
Mayiolo enaa itii enchoto orgelunot.
Kwa hiyo tunaambiwa hii ni kazi ya Mungu.
Eyaki yiok ena siai Enkai.
Mungu mwenyewe ndiye alitenda jambo hilo, akaunganisha nafsi zetu pamoja na nafsi ya Yesu Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki.
Enkai openy nataasa ina bae. Nitutumoki enkorrok ang' Yesu Kristo. Pee idimi aikenaki yiok isipat.
Sisi ambaye hatukuwa kitu wala hatukufaa, Mungu akasema tunastahili.
Ore yiok lemetoki apa Nemekinarikino. Nejo Enkai kinarikino.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ninapenda nikwambie rafiki yangu, wakati unapokuja katika nyumba yako, amini ya kwamba kwanza Mungu yupo, na unaamini ya kwamba nikienda kanisani, jamani, Mungu nitamkuta pale, Kwa maana andiko linasema wanapokutanika wawili ama watatu kwa jina lake, naye atakuwepo hapo hapo katikati yetu.
Kanyor ajoki olonyor. Ore ilotu enkaji Enkai, iruko enedukuya ketii Enkai. Naa enalo kanisa, kalo ainepu Enkai. Ejo sirat nchere, ewueji niturruro aare okuni, nejo natii atua ntae.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mungu yuko mahali hapa.
Etii Enkai enewueji.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Tunaweza shusha roho wa Mungu mahali hapa, akafurahi kwa sababu ya vile tumeandaa mioyo yetu, akashuka kwa sababu ya vile tunavyomwamini Mungu.
Kiindim nedou oltau le Nkai. Neshipa tenkaraki erreten oltauja lang. Nedou tenkaraki enekiruko ninye.
Bwana atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Biblia inasema ya kwamba ya kale yamepita.
Nejo aishunye enapa apa.
Bwana tusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Ikiwa Mungu amekupa nafasi ya kuwepo siku ya leo,
Tenikincho Enkai erishata pitii tena olong,
mambo yale ulitenda huko nje zamani, hayo Mungu hafuatani na hayo, anafuatana na kile unachofanya sasa.
ore enapa baa nitaasa tiapa, meitoki taa oshi Enkai aas nena. Ekesujita ina tanakata niasita tanakata.
Kwa maana Mungu anaweza kuja wakati wowote, tarumbeta inaweza kapigwa wakati wowote, lakini kama wewe ni wa kulegalega, kama wewe unajivuta vuta, napenda nikwambia kwamba utaachwa baba yangu, utaachwa mama yangu, kijana ulioko mahali hapo utaachwa, kwa maana kuja kwa Yesu.
Amu indim Enkai ayeu esaa pookin. Neeku indim ena tarumbeta atadala tesaa pookin. Kake enira oltung'ani ng'ashing'ash, nira oltung'ani oyiatari, kayieu najoki king'uari. Niking'uari mama. Niking'uari orbarnoti otii ene. Ore elototo e Yesu.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Anasema atakuja kama mwizi.
Etejo kelotu enaa olapurroni.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Alisema atakuja kama mwizi.
Etejo kelotu enaa olapurroni.
Mahali fulani Paulo ameandika, amesema hivi, mwizi angelijua kwamba nyumba yake itavunjwa,
Ewueji nigero Paulo ejo, tenemutu keyiolo apa olopeny enkaji ajo kelotu olapurroni, Nejo enaduo epuku tiang.
asingetoka nyumbani. Bwana atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Eti usikie kuna watu wamekutwa wakiongea mahali wanasema kwamba leo hiyo nyumba yako
Ninepuni iltung'anak oojo ore taata ina aji
Nataka nikwambie hata kama unakuwa ukija kanisani unaweza kukosa kwenda.
Ata ninye enitu ilotu kanisa milotu ina olong.
Kwa sababu umepata tahadhari ya kwamba mwizi anakuja ama wezi wanakuvamia.
Amu inoto orkilikuai. Nchere ore olapurroni Egira ilapurrok aaponu Metaretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie sana. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Biblia torripo oltau lino alang pookin nirripito.
Bwana atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Huyo dada yetu ametoka kusindikishwa.
Oleng iltung'anak tenkaji Enkai.
Bwana atusaidie sana.
Metaretoki yiok Enkai.
Ungelichukuliwa leo wewe, watabaki na nani hawa watoto?
Enikiyawaki duo taata iyie, Keng'ae naa eing'uari o nena kera?
Lazima uwe mtu wa imani.
Lazima piitum Piiruk Enkai.
Umwamini Mungu. Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ya kwamba kuiona siku kwa siku ni kwamba Mungu anakupenda.
Nchere aadol enkolong tenkae olong naa kenyor yiok Enkai.
Anapenda uione hiyo siku, lakini usisahau atakuja kama mwizi.
Tonyorra piidol ina olong. Kake mirikino elotu enaa olapurroni.
Bwana tusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha niruke kwa mstari mwingine.